Habarini za wakati huu, karibu katika chaneli yangu ya Wantedlife Marketing. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umelike video hii, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu mpya nitakazokuwa na upload katika chaneli hii. Kwenye video hii utaenda kujifunza makosa 7 ya kuepuka kwenye Instagram biography yako. Makosa 7 ya kuepuka kwenye Instagram biography yako. Tena ni makosa makubwa kabisa ambayo watu wengi hawayazingatii. Sasa kosa la kwanza kabisa tunasema kuto kutumia keywords kwenye jina lako, kuto kutumia keywords kwenye jina lako au kwenye username yako ya Instagram. Siku zote tunaposema neno keywords, keywords ndio kile kitu ambacho anakisearch mtu mtandaoni ili aweze kukupata. Sijui tumeelewana. Mfano kwenye account yangu hii hapa nimetumia marketing kwenye username yako. Nimeandika Wanted Life lakini nimeunganisha marketing. Maana mtu yote atakayekuwa na shida na mambo ya marketing, mambo ya masoko, ni rahisi kuipata account yangu. Lakini kuja kwenye jina langu hapa chini nimeandika YouTube Trainer. Maana mtu yote atakaye search mambo ya YouTube kwenye Instagram yangu atanipata kiurahisi. Atakayehitaji labda pengine mambo ya sponsors atanipata kirahisi. Sijui tumeelewana. Hapa chini penye YouTube Trainer hapa ni jina, lakini hapa juu penye Wantedlife Marketing hapa ni tunasema ni jina la, tunasema ni username. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo katika kuset hiyo biography yangu ya Instagram inanilazimu au wewe itakulazimu utumie keywords. Sijui unanielewa? Labda nikutolee mfano. Wewe unauza viatu au shoes tuseme. Lakini kwenye Instagram yako labda unajiita Halima Business au unajiita pengine jina lako halisi labda pengine Halima Juma. Sisi tumeelewana? Sasa itakuwa ni vigumu sana mteja tu wa kawaida amekuja anataka asearch viatu vyako hapa aanze kwa sababu Insta tunaposema keywords mtu anaingia moja kwa moja anatafuta bidhaa fulani. Kwa hiyo atakaye mtu akisearch hapa pengine viatu. Unaona? Kwa hiyo account zinazoonekana hizi hapa, viatu bei rahisi, viatu jumla na rejareja, viatu jumla rejareja, viatu jumla, hizo zitakazofunguliwa na mtu atazikagua na kufanya maamuzi pengine azinunue au la. Hakuna mtu atakayekuja kuotea kwamba viatu nitaka kusearch viatu ni search Halima. Unless others huyo mtu alishakufollow mara ya kwanza, lakini mtu mgeni tu ameingia Instagram anahitaji viatu hawezi akafanya kitu hicho. Sijui unanielewa? Au mtu anahitaji kompyuta. Unaona? Kwa hiyo account zitakazoweza kuonekana ni zile ambazo zina neno kompyuta ndani yake. Sasa ukijaribu kuangalia hapa kwenye iCare Technologies, ili ni jina neno kompyuta alipo, lakini laptop computer sales and services limeonekana. Maana kile ameandika nini? Ameandika kwenye jina hapa chini, sehemu ya jina. Haya. Ukija hapa labda pengine laptop center, hapa chini ameandika computer laptop sales and service, laptop desktop ni gadgets, dukani computer TZ, computer store. Kwa hiyo hata ukibonyeza hapa see all results, account zitakazoweza kuonekana ya kwenye account hapa ni zile ambazo zina jina la kompyuta ndani yake, either kwenye jina au kwenye username. Kwa hiyo hakikisha biashara ya kitu unachokifanya au shughuli unayoifanya, angalia jinsi gani unaweza ukachukua keywords ukaweka pale juu penye username au penye name. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Lakini pia kosa kubwa la pili ambalo watu wengi wanalifanya kwenye Instagram, kuto kuhusisha Instagram category, business category. Kwa mfano sasa mimi, unajua sometimes hivi vitu viwili vinaweza visikusaidia, lakini kwa kutumia category mtu atajua kabisa huyu hapa anafanya kitu fulani. Kwa mfano kama mimi hapa kwenye Instagram biography yangu nimeandika kabisa category yangu ni advertising and marketing. Kwa hiyo na wewe inabidi uangalie kama unauza bidhaa tu kawaida, unaweza ukaandika pale product and services, ili inamrahisishia mtu kujua kwamba kumbe huyu anafanya hiki na anafanya hiki. Lakini pia hata kwenye kusearch sometimes inasaidia. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye Instagram biography yako uweke. Kosa la tatu la watu wanalolifanya kwenye biography ya Instagram yao ni kutohusisha call to action, kutohusisha call to action au kutoandika call to action. Nikisema call to action ni ule mwito wa kuchukua hatua. Mtu ameshasoma biography yako, yeye sasa afanye nini? Kwa mfano kama mimi ukisoma hapa Kwenye biography yangu hapa nimeandika WhatsApp, nikaonyesha mshale chini kwamba bonyeza nini? Bonyeza WhatsApp, utanipata WhatsApp. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo andika pale, je, kwamba pata kitu fulani, wasiliana nami WhatsApp, fanya hivi au piga simu hivi. Andika pale, husisha nini? Call to action. Lakini kosa la nne ambalo watu wanalifanya kwenye Instagram biography zao ni kwamba hawaweki link yoyote ile. Guys, Instagram sasa hivi ametupatia option ya kuweka link karibia hata 5 kwenye biography zetu. Lakini kwa mfano mimi hapa nimeweka link ya WhatsApp tu. Mtu unaweza kaamua ukaja wapi? Ukaja sehemu pa edit profiling, ukaja pale penye link, uka add external link. Unaweza ukaweka link hata link hadi 5. Labda mimi hapa nikaandika nini? Nikaandika YouTube. Afu naamua kuandika nini? Kuweka hiyo link yangu hapa ya YouTube. Kwa hiyo kama hapa nimeshaandika YouTube, naweza nikaamua ni paste link yangu hapo, nikaweka alama ya tiki. Unaona? Haya, naweza nikadi external link nyingine tena. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka watu Instagram uwapeleke wapi. Hapo nilikuwa nakuonyesha mfano tu. Kwa hiyo mtu akifungua kwenye channel yako pale kwenye biography lazima akutane na link. Kwa mfano mimi hapa nimeweka link mbili. Akibonyeza hapa atakutana na link ya kwanza ya WhatsApp na link ya pili ya YouTube. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo epuka sana kosa hilo. Lakini pia kosa la tano ambalo watu wanalifanya ni kutotumia emoji kwenye biography zao. Unaweza ukaona kama sio kosa au sio jambo kubwa, lakini emoji zinajenga ushawishi fulani wa kumvutia mtu afuatilie account yako. Kwa mfano mimi emoji zangu nilizozitumia hapa za hii mishale kuonyesha vitu ambavyo ninavifanya. Sometimes kwenye hivi vitu ulivyoviandika, labda pengine unauza viatu, unauza nini, mtu anaweza akaja pale asitambue ile lugha, lakini kupitia vile emoji ulivyoviweka pale, labda vya emoji vya mkoba, vya emoji vya nini, mtu anaelewa kabisa kwamba hii channel inahusu jambo moja mbili tatu. Tunaona emoji nilizoziweka, nimeweka hii ya mshale chini, nimeweka vimshale hivi hapo, sijataka kuweka nyingi sana. Kwa hiyo ukiwa hauweki emoji kwenye biography yako, unakuwa unapishana na wateja. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unahusisha emoji hata mbili tatu sehemu ya biography yako. Lakini kosa la sita ambalo watu wanalifanya tunasema ni kutoweka contact button. I say, yaani ni bora hata link ya WhatsApp usiweke, lakini mtaweka ukaweka nini? Ukaweka contact button. Labda nikutolee mfano kwenye account yangu, contact button ni nini hapa? Contact. Unaona? Mtu akibonyeza tu hapa anaona moja kwa moja call, email address. Haya, labda nikuonyesha account ya mtu mwingine. Haya, ukiangalia labda pengine hii account ya viatu jumla na rejareja, unaona kuna contact. Kwa hiyo mimi naweza nisianze kuhangaika kusave hii namba pembeni, maana hata nikibonyeza hapa ibonyezeki, nakuja kubonyeza tu hapa penye nini? Nakuja kubonyeza tu hapa penye contact. Unaona? Naweza nika call au nikaingia email. Kwa nikibonyeza tu hapa call moja kwa moja nampigia yule mtu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo jitahidi sana sehemu ya contact iwe na taarifa zote. Sasa ili uweze kujaza sehemu ya contact, hakikisha unakuja pale sehemu palipoandikwa edit profile, alafu unakuja pale palipoandikwa contact option, ndio unaweza kuweka contact option zako pale. Unaweza ukaweka hata WhatsApp business number, ukaweka pale namba ya kupiga, email, whatever. Alafu unabonyeza contact, display contact information hapo. Nawasha hiyo switch. Sijui tumeelewana? Lakini kosa la saba ambalo watu wanalifanya kwenye Instagram biography zao ni kutochukulia uzito sehemu ya highlight. Kutochukulia uzito sehemu ya story highlight. Story highlight ni sehemu hii hapa. Unaona? Mimi nimeweka vitu vyangu hapa, nimeandika mimi hapa Shuhuda online courses, jifunze bure. Sasa hii sehemu inasaidia nini? Hii sehemu inasaidia contact, inasaidia post zako za zamani ambazo pengine zilikuwa zina umuhimu sana. Mtu aweze akascroll mpaka aje huku chini mpaka sijui angalie, kulikuwa kuna Shuhuda aliongea labda pengine huyu hapa. Mtu anaweza akafanya hicho kitu. Lakini kupitia tu hapa ni kama shortcut, mtu anaweza akabonyeza tu pale akaangalia, okay, kuna Shuhuda 1 2 3. Okay. Online course anazofundisha 1 2 3. Okay. Bidhaa ambazo anaziuzia 1 2 3. Sisi tumeelewana? Ni sehemu ya muhimu sana ya highlight. Kwa hiyo hakikisha kwenye Instagram yako pale sehemu pa biography, hakikisha sehemu ya Insta highlight umeiseti. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Na jinsi ya kuseti ni kuhakikisha ile post ambayo unataka kuiweka kwenye Insta highlight umeiweka kwanza kwenye story. Ukishakuwa umeiweka kwenye story, utaiona option ya kuadd highlight. Nadhani hapo kwa ufupi sana tumeelewana. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka haya makosa 7 ili Instagram yako biography, kwa sababu Insta biography ndio sehemu pekee ambapo panavutia mteja, sehemu pekee ambapo mteja akiingia kwenye account yako anapaona. Nadhani mpaka hapo tumeelewana, na kama haujaelewa unaweza ukaniambia kwenye comment hapo chini ili nikupe msaada zaidi, au unaweza ukawasiliana na mimi WhatsApp moja kwa moja kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako hapo chini. Asante.